Tuangalie namna gani tunaangalia sisi siku hii ya Ashura au siku ya tarehe 10 ya mwezi mtukufu huu wa Muharram, siku ya tarehe 10, ni kitu gani hasa kilitokea katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ametuagizishia nini juu ya siku hii ya Ashura. Katika hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimuliwa ifuatavyo: Qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina faraa al-yahuda tasumu Ashura faqala ma hadha qalu yawmun salih najja Allahu fihi Musa wa bani Israil min aduwwihim fasamahu Musa faqala sallallahu alayhi wasallam ana ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyami. Nini maana ya maneno haya? Inasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliona Mayahudi wanaoishi Madina wanafunga siku hii ya Ashura, wanafunga siku hii ya Ashura. Akauliza sallallahu alaihi wasallam, ni nini hiki mnachofanya au ni kitu gani hiki? Akaambiwa ni siku nzuri hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa katika siku hii nabii wake Musa alayhi salam na Bani Israil na wana wa Israila kutokana na adui wao. Na mashuhuri katika tarikhi kwamba adui wa Musa na adui wa Bani Israil alikuwa ni Firauni. Alikuwa ni Firauni ndiye aliyewaadhibu Bani Israil na akataka kumwadhibu Musa kwa njia mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya mwezi 10 ya Muharram akamuokoa Musa pamoja na Bani Israil na balaa la adhabu au mateso ambayo yalikuwa yanafanywa na huyu Firauni. Nako ilikuwa ni kwa kumwangamiza Firauni na jeshi lake ndani ya bahari nyekundu iliyoko kule Misri hivi sasa, au hivi sasa mashuhuri inaitwa Red Sea. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua hilo, sababu ya kufunga Mayahudi, akasema mimi nina haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mimi nina haki zaidi za kumtendea Musa kuliko nyinyi Mayahudi au nyinyi Bani Israili. Kwa hiyo alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya inasema fasama, akafunga, wa amara bisiyami, na akaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo hapa tunajifunza ndugu zangu Waislamu kwamba tukio la kuadhimisha Ashura lilifanyika kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakufa, au kabla ya kifo cha huyo anayedaiwa kwamba ni imamu wa Mashia, mmoja katika imamu wa Mashia, Hussein ibn Ali. Hapa tunajifunza ndugu zangu Waislamu, nasipoteza tena, kwamba hadithi sahihi inatubainishia kwamba tendo la kuiadhimisha Ashura ni tendo kwanza lilikuweko kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina, kwamba Mayahudi na Bani Israil walikuwa wakiadhimisha Ashura kwa kufunga kutokana na Mwenyezi Mungu kumuokoa Nabii Musa alayhi salam na Bani Israila kutokana na mateso na adha waliokuwa wakifanyiwa na Firaun. Kwa hiyo alichofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuendeleza kuiadhimisha siku ile kwa madai aliyoyatoa kwamba mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Kwa maana gani? Kwamba huyu ni ndugu yangu katika imani, huyu ni mwenzangu katika unabii, huyu ni mwenzangu katika utume, mimi ninastahiki zaidi na umati wangu kumtekelezea haya kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya, alifunga yeye Na akaamrisha watu wa Madina Waislamu nao wafunge. Hapa ndugu zangu Waislamu, kabla ya kusogea tena mbele kujifunza mambo yaliyotokea katika siku ya Ashura, ni kwamba hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fasamahu, rawi anasema fasamahu wa amara bisiyami, yeye akafunga na akaamrisha saumu ifungwe hiyo ya Ashura. Wanachuoni wakizungumza habari ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema kama ilivyo amri ya Mwenyezi Mungu yaqtadhi alwujub, inapelekea lile lililoamrishwa kuwa ni wajibu. Swali linakuja kwa Waislamu, taibu, Mtume aliamrisha Ashura, mbona leo twaambiwa kufunga Ashura ni suna tu, kwa maana sio faradhi? Kuna nini hapa kimetokea? Ukweli wa tarikhi na sira unatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, anasema ba'atha rajulan min aslama yawma Ashura faamarahu an yuadhina fi nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma mtu katika kabila la Aslam siku ya Ashura, akamwambia yule bwana aliyemtuma awatangazie watu, man kana lam yasum falyasum. Tangazo hili limekuja asubuhi hii kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kwanza aamrishe watu kufunga kwa lazima siku ya Ashura, ilikuwa ni siku ya mwezi 10 asubuhi. Kamwambia yule mtangazaji awaambie watu kwamba mwenye ambaye ameamka katika hali ya kwamba hakufunga basi na afunge, man akala falyutimma sawma, na yule aliyeamka katika hali ya kwamba amewahi kula basi na atimize saumu yake ila leili, mpaka usiku, yani magharibi. Hapa wanachuoni wanastambiti katika hukumu hii au katika hadithi hii, wanasema kwamba asli ya hii saumu ilikuwa ni faradhi, lakini kulitokea nini? Anasimulia Mama Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara bisiyami Ashura falamma furida Ramadan kana man shaa sama wa man shaa aftara. Hii inaonyesha kwamba saumu ya Ashura iliendelea kwa kipindi cha mwaka mmoja tu kuwa ni faradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, na maelezo haya ameeleza mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani katika kusherehesha hadithi hizi za Ashura, anasema alipofika Madina mwaka wa kwanza wa Hijiria, ikaja amri ya saumu ya Ashura, ikawa watu wanaitakidi hivyo kwamba Ashura ni faradhi, hasa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ambaye ameamka katika hali hakula atimize saumu yake, na yule ambaye ameamka amekula na aache kula na aendelee na saumu mpaka usiku. Hii inaonyesha kwamba lilikuwa ni jambo la lazima, kwa sababu mtu kama aliamka na kula hakuwahi kufunga ingekuwa basi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyutimma siyama, na aitimize saumu yake. Yote ni amri hii. Kule tumeona ameamrisha fa amara bisiyamihi, na hapa falyutimma siyamahu, na atimize saumu yake mpaka usiku. Hadithi ya pili iliyopokewa na Mama Aisha ambayo imo ndani ya Sahih Bukhari ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ilikuwa ameamrisha saumu ya Ashura, lakini ilipofaradhishwa Ramadhani ikawa Ashura imepoteza ufaradhi wake, ikawa mwenye kutaka kufunga na afunge na asiyetaka na ale. Kuanzia siku ile ikageuka saumu ya Ashura kuwa ni saumu ya sunna, kwa maana ya kifikihi. Ndugu zangu, ninawatanabaisha, maanake watu hutatanika sana neno sunna.
Wana maana kila lilosemwa na mtume tu ni sunna, kwa maana sio lazima. Sunna hapa kwa istilahi ya kifiqhi ni kwamba sio jambo la lazima, iwe limeamrishwa na Mungu au mtume. Kwa hiyo kwa maana ya sunna hii ni kwamba sio lazima, na tukisema faradhi ni lazima, yule ambaye ataacha kufunga atapata dhambi. Ama sunna kwa maana ya istilahi ya kifiqhi ni kwa maana ya kwamba akiacha kufunga hapati dhambi. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa pili wa Hijiria saumu ya Ashura ikawa ni suna kwa maana hii tulizungumza ya kifiqhi.